Habari za wakati huu mtazamaji wa Johari Media. Mara ya mwisho kula ndizi ilikuwa ni lini? Hujala siku nyingi? Basi karibu Migombani Complex hapa Miyuji, Dodoma. Wataalamu wa kuzalisha miche ya aina zote za migomba. Masaa 24 unapata. Unakumbuka nilikuuliza hapa ni wapi? Basi hapa ni Dodoma. Johari Media inatamani kuona Dodoma inakuwa ya kijani kama ambavyo viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa serikali wanavyotamani Dodoma iwe ya kijani, na hii inawezekana. Leo tunatamani kujifunza namna ya kupanda migomba, lakini tujifunze angalau shimo la mgomba linatakiwa liweje, linaandaliwaje, eh? Linachimbwaje, eh? Mtaalamu wetu Bwana Shamba, hivi umesema sikuite Bwana Shamba.
Bwana shamba, mtaalamu wa migomba pia vyote vinafaa.
Habari za wiki iliyopita.
Bwana nzuri kabisa, karibuni tena.
Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, tumekuja tena siku nyingine.
Ndio.
Kuna mashimo ambayo umeshachimba ambayo yana miche midogo midogo, yani kama siku mbili tatu zimepita ndio umepanda.
Ndio yapo.
Okay, tunaenda kuiona.
Ndio. Tunaenda kuiona ndio.
Okay, lakini natamani kufahamu sasa mgomba kama mgomba, kabla hujapanda, kabla hujaja kununua mche, ni kitu gani ambacho unatakiwa uwe nacho tayari?
Ndio. Ndio. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe umeandaa sehemu ya kuotesha migomba, nikimaanisha shimo. Umeandaa shimo. Na shimo la mgomba unatakiwa liwe na ukubwa wa mita 1 kwenda chini, na hata ukizidisha sio mbaya, lakini kuanzia mita 1 kwenda chini, na pia juu liwe na upana wa mita 1.
Kwa nini inakuwa ndefu kiasi hicho?
Linakuwa refu hivyo kwa sababu ya hii migomba, unapoupanda lazima upande chini sana, kwa sababu inavyokuwa inapanda juu, inapanda. Sasa shimo likiwa ni la chini sana au ikija kipita upepo inakuwa inaanguka kwa urahisi. Kwa hiyo inatakiwa shimo kidogo liwe chini ili mgomba unapopanda uanzie chini kabisa.
Liwe chini.
Na ndio maana hata unaona miche yetu hapa kuitoa ni kazi, kwa sababu shimo yalikuwa ni nini? Yalikuwa ni marefu.
Iko chini.
Kwa hiyo baada ya kuandaa shimo lako la ukubwa huu hapo wa...
Tubaki kwanza kwenye shimo.
Ndio.
Pengine ukishachimba hilo shimo, pengine wakati wa kupanda, pengine okay, nitakuja kuuliza baadaye kama unafukia lote linakuwa flat, nitakuja kujua baadaye pengine huko.
Ndio.
Tuambie sasa kwenye kuchimba hapo.
Kwenye kuchimba, baada ya kuchimba lazima uchimbe kwanza mita 1 kwenda chini, upana wa juu pia ni mita 1. Shimo liwe pana kidogo kwa sababu ni miche ambayo inatoa, ni migomba ambayo inatoa miche kwa wingi. Kwa hiyo ikikuta sehemu ni finyu, utapata miche michache kulingana na ulivyo upana wa shimo lako ulivyokuwa.
Kwa hiyo upana wa shimo unaruhusu miche kuja kwa wingi na kwa afya.
Yani upana wa shimo ndo una determine sasa miche yako itakuwa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ukachimba shimo dogo, miche ikawa inakuwa ni migumu kupanda. Kwa hiyo unakuwa unapata miche ambayo ni dhaifu afu michache.
Okay. Okay.
Shimo likiwa pana ndo miche inakuwa mingi kama unavyoona hapo.
Kwa hiyo ni shimo tu napaswa kuandaa kama hivyo au kuna vitu vingine?
Baada ya kuandaa shimo sasa utachukua nyasi, majani makavu haya au masalia ya mimea mingine unaweka kule kwenye shimo, unatanguliza kwa chini.
Unatanguliza kwa chini.
Baada ya kuweka hizo nyasi na hayo masalia ya mimea mingine, unafukia, unaweka udongo kidogo. Unakuja sasa unachukua mbolea ya wanyama, unatumia mbolea ya wanyama hizo za ng'ombe, za mbuzi, unatumia hizo hapo. Unachukua kiasi cha ndoo mbili kubwa zile za lita 20, unazichanganya na udongo, alafu unatia kwenye lile shimo. Ukishafanya hivyo, ukishafanya huo mchanganyiko, ndo unachukua mche wako sasa, unauweka juu ya ule udongo ambao umechanganyikana na mbolea na udongo, unafukia na udongo wa kawaida sasa.
Mbolea na udongo vyote vinatakiwa vitoke mchanganyiko wa ndoo mbili.
Ndoo mbili.
Kwa hiyo unaweza ukachukua ndoo moja ya mbolea na ndoo moja ya udongo zikapatikana ndoo mbili kuweka kule.
Yaani ndio. Ndio. Ndoo mbili. Lakini sasa kulingana na ardhi yetu ya Dodoma, pia tunataka tupate kitu ambacho ni bora. Kwa hiyo kwenye mmea wote ule unavyoweka mbolea ndivyo utakavyopata kizuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunapendekeza sana tutumie ndoo mbili tu za mbolea. Unachanganya tu na kiasi cha udongo, labda ni ndoo moja au ndoo mbili pia, unachanganya unaweka kwenye shimo. Baada ya hapo ndo unachukua mche unaweka juu ya ule udongo ambao umechanganyikana na mbolea. Baada ya hapo unafukia na udongo wa kawaida.
Sasa kwenye kufukia, haufukii shimo lote. Utaacha sentimita 15 hadi 20 kwa ajili ya kuacha kina cha mlundikano wa maji pale unaponyeshea. Na ukishafanya hivyo, utachukua tena majani mengine makavu, kwa sababu Dodoma kidogo kuna jua kali, unaweka juu ya ule mgomba, unafunika ili kuacha unyevu ukae kwa muda mrefu unaponyeshea. Kwa hiyo mpaka kufika hapo unakuwa tayari umekamilisha hatua zote za upandaji wa mgomba.
Tuje pale mwanzoni kabisa.
Ndio.
Umesema pale mwanzoni ushachimba shimo lile, unaweka nyasi au masalia ya mimea.
Ndio. Ndio.
Zile kazi yake ni nini?
Kazi ya hizo nyasi ni kuhifadhi unyevu kwa chini. Unaponyeshea maji yanakuwa hayapiti direct, hayakutani na ardhi moja kwa moja, yanakutana na yale majani ambapo yatakuwa yanatwama kwenye yale majani. Kwa hiyo unaponyeshea hivi yale maji hayaendi moja kwa moja ardhini, yatakutana na yale majani, yatatuama pale hivi. Japo kuna mengine yatapotea, lakini asilimia kubwa lile shimo litakuwa na unyevu kwa sababu yale majani yanabaki pale, afa anatumia muda kuoza.
Yanabaki pale.
Kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo yale majani yanaweza kutumika kama kufyonza unyevu na kutunza unyevu kwa chini, lakini pia yakatumika kama mbolea baadaye.
ndio kama mbolea baadaye, maana akishaoza kabisa anakuwa ni mbolea.
Okay.
Ndio mgomba unakuwa umeshakuwa tayari, unakuwa sasa umeshaanza kujitegemea wenyewe kutafuta maji, maana mizizi yake inaenda mbali.
Na wakati mgomba unakuwa ushapanda juu.
Kwa hiyo inakuwa mizizi ishaenda mbali, kwa hiyo inajitafutia maji yenyewe.
Na shimo la namna hiyo ni maalum kwa migomba ya aina gani au ni mgomba yoyote ule?
Ndio. Kwa aina ya migomba ambayo tunafanya hapa Dodoma, ni migomba ya muda mfupi ya miezi 9 na ni ya kisasa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kufanya hivyo, ili kwa sababu tumefanya kibiashara, ili tuweze kupata miche mingi kwa haraka.
Tunaposema ni ya muda mfupi, manake mgomba kama huu hapa, huu hapa.
Ndio, ndio.
Bila shaka huu ndo tuliupanda huu, si ndio?
Ndio, ndio.
Tutakula.
Tutakula.
Alafu hii itakuwa imeisha.
Imeisha.
Lakini bado tuna masalia mengine
Tuna masalia mengine kama unavyoona hapo kwenye shina, kuna huu hapa, kuna huu hapo, lakini hiyo hapo pia ina miche mingine. Kwa hiyo unaona kuna miche kama minne hapo hivi na bado inaendelea kutoka, kwa sababu sasa hivi ni mvua zinanyesha, ardhi bado ni laini, kwa hiyo miche inapanda kwa wingi.
chini huko hivi. Kwa hiyo tunaposema ni ya muda mchache jamani, hatumaanishi kwamba ukishakula ndizi yako kama hii hapa basi imeisha.
Ndio.
Hapana.
Hapana.
Huku unaachiwa na watoto wengine wanaendelea kuzaa.
Ndio.
Huu muda mchache kwamba huu ukishakula muda wako umeisha, lakini yanachipuka mengine unakula. Kwa hiyo ni kama kilimo cha mwendelezo hivi.
Ni kitu ambacho ni mwendelezo, yani kipo na ndio maana kwenye migomba, mgomba hauna mwisho. Yaani mwisho wake utauamua we mwenyewe kwamba sasa uondoe kabisa, sasa kama umeuchoka na nini utaangalia mwenyewe, lakini mgomba kama mgomba hauna mwisho. Maana kwenye hili shina hapa tayari unakuta tumeshavuna hapo, labda tumetoa ndizi moja, tukitoa hii moja inabaki hii hapa, tukija tukitoa hii itabaki ile ile pale inaacha watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila wakati kipo, na ndio maana tunashauri watu wapande migomba kwa sababu inaleta kijani cha muda mrefu na cha muda, yaani kwa muda mfupi na kinakaa kwa muda mrefu.
Okay.
Ndio.
Hakuna kitu kingine labda mtu anapaswa kuzingatia, labda kuandaa madawa manini ya kupiga piga kwa mgomba?
Hapana, ni kilimo ambacho pia kinarahisisha, akishambulii kwanza na wadudu, wala hamna ugonjwa ambao utakusumbua kiasi kwamba sasa utaenda dukani kutafuta madawa na nini. Hapana, hii haihitaji dawa za kukuza wala haihitaji dawa, wala haishambulii na wadudu. Kwa hiyo ni migomba ambayo kidogo ni ina unafuu kidogo kwa mkulima. Wewe dawa yako ni mbolea na maji, mbolea na maji ndio dawa yako, na hicho ni kitu cha kawaida kwa mimea. Kama wewe tu binadamu ulivyo, unaishi kwa kutegemea chakula. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Basi umejifunza mengi kuhusu namna ya kupanda, ya kuandaa shimo la mgomba na namna ya kupanda mgomba. Hivi maji tunaweza kumwagilia siku ya kwanza tukishaanza kupanda mgomba?
Ndio, ukisha upanda ule mgomba lazima utaonyeshea, utaonyeshea asubuhi, utaonyeshea jioni, pindi jua halijawa kali.
Sasa kwenye asubuhi na jioni hapo ni ndoo ngapi za maji au majaba mangapi?
Ndio. Kwa unavyopanda mwanzo kabisa utamwagilia asubuhi, labda unaweka ndoo yako moja ile ya lita 20 ile kubwa, jioni hivyo hivyo, ndani ya siku 10 hadi 15. Baada ya huo muda, huo mche utakuwa sasa umeshaanza kuchanua na mizizi inakuwa imeshaanza kushika.
Kushika.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo utakuwa unanyeshea kidogo tu. Unaweza ukawa unanyeshea tu asubuhi unauacha. Maana hapo tayari unakuwa umeshaanza kujihifadhia maji wenyewe.
Aha.
Yeah.
Na kadri siku zinavyozidi kwenda unaweza kuamua hata siku nyingine ukakata lita 10 ya maji.
Lita 10 ya maji ukauacha au ukanyeshea siku moja ukakaa siku mbili ukanyeshea.
Kwa hiyo na siku nyingine unaweza kukata siku mbili unyeshee.
Unyeshee, yeah.
Lakini mvua ikinyesha hivi kwa mfano ndio hivi sasa fursa za mvua kama hivi.
Sasa kama hivi hapo unavyoona tuna kama miezi mitatu hivi hamna mtu ambaye ameshika ndoo kunyeshea mgomba, maana mvua zinanyesha, udongo muda wote unakuwa ni una unyevu, kwa hiyo hatunyeshei. Kwa hiyo kidogo ilikuwa muda mrefu sana hatujanyeshea.
Kwa hiyo hapa mna miezi hamjanyeshea migomba. Mvua tu za hapa na pale za kubahatisha ndio zinanyesha.
Sio mvua za kubahatisha, hizi mvua za kweli hizi. Hizi mvua za sasa hivi sio za kubahatisha.
Sasa tunaona kwa mfano kama leo haijanyesha.
Itanyesha.
Naona mangurumo hayo. Kwenye harakati za kupanda migomba, ni kitu gani wakati wa kupanda hutaka usahau? Inaweza ulipanda jua likawaka kinoma, lakini baadaye
Sawa.
mbona kama umecheka?
Sawa. Amna, umenikumbusha kitu ambacho sitakuja kusahau kwenye migomba. Kuna miche tulipanda hapo almost ilikuwa kama miche 80 hivi. Ni miche ambayo tulipanda kipindi kuna jua, yani jua ambalo sijawahi kuliona. Kipindi cha mwezi wa 9 mwaka jana, jua lilikuwa ni kali sana. Sasa mpaka mwenyewe unaotesha lakini unakata tamaa, jamani. Itaota kweli? Itaota kweli? Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba baada ya kile kipindi tulitumia muda mchache sana kuinyeshea. Alafu kama unakumbuka mvua za mwaka huu zimeanza muda mrefu, tangu mwaka jana mwezi wa 12 mvua zilikuwa zimeshaanza kunyesha. Kwa hiyo baada ya pale hivi nilivyoona tu zile mvua kidogo nikaa na imani sasa kwamba nilichokipanda kidogo kitanipa matumaini. Na ni kweli, kati ya ile miche 80 hamna hata mmoja ambao ulikufa, licha ya kwamba tulipanda kipindi cha jua kali sana. Kwa hiyo ni moment ambayo sitakuja kuisahau.
Hiyo miche ni shamba ni wapi?
Iko shamba, tutaenda hapo kuiona. Iko shamba, ndio shamba la pale mbele.
Ni lile shamba lile pale lile. Tukaone hiyo miche au hiyo migomba au muonekano wa sasa hivi ukoje. Alipanda wakati wa kiangazi akiamini kwamba hayataota, lakini sasa hivi ni taswira tofauti. Studio, kaonyeshe miche yetu.
Na hii hapa kama mnavyoiona, hii hapa imepandwa mwezi wa 9 mwaka jana. Kulikuwa kuna jua ambalo mimi sijawahi kuliona Dodoma hii.
Bila shaka unaiona miche hiyo inapendeza, imetaradadi, imeanza kuwa ya kijani, yani inakuja kwa sifa, yani da. Basi ile mbona tu kama nimeona miwa katikati kule ya migomba.
Ya, kule tumeotesha miwa kule. Tumeotesha miwa kwa sababu unavyofanya kilimo cha migomba, kwanza utatakiwa kwanza kuangalia je, utachanganya na mazao mengine au vipi. Kama itakuwa ni mazao mchanganyiko, kuna umbali pia unashauriwa kuacha ili kuachia nafasi ya mimea mingine kukua.
Okay.
Sasa kwa pale tumeotesha miwa, tumeacha nafasi ya kuotesha miwa kwa sababu tuliacha ukubwa wa mita 2. Kwa hiyo pale katikati kukawa kuna uwazi. Na migomba kama nilivyosema hapo awali ni mimea ambayo inaruhusu na mimea mingine kukua, haiathiri mmea wowote. Kwa hiyo ndio.
Na ngoja kwanza, ukitaka kupanda mgomba, hebu tuweke sawa hapo. Kutoka mgomba mmoja kwenda mgomba mwingine ni mita ngapi?
Kama ni shamba ambalo unalima migomba peke yake, ni vizuri ukaacha umbali wa mita 2 kutoka mgomba hadi mgomba mwingine, mita 2. Na kama ni shamba ambalo unafanya kilimo cha mazao mchanganyiko, labda kuna migomba, kuna mahindi, kuna maharage, labda kuna miti mingine, hiyo tunakushauri uache mita 3. Ule umbali wa mita 3, ile nafasi inaachia na mimea mingine kupata hewa na kukua.
Kwa hiyo mkachagua kupanda miwa.
Kwa hiyo tukachagua kupanda miwa pale kwa sababu miwa nayo pia inaleta kivuli. Inaleta kivuli pia na pia inatunza maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukaona tukiweka ile migomba, tukinyeshea mgomba, mua umepata. Tukinyeshea mua na mgomba pia unakuwa umepata. Kwa hiyo
Au mnataka mje mjenge kiwanda cha sukari, sababu sukari sasa hivi imeadimika, au ndo mnaelekea huko?
ndio.
Au pengine ni fursa pia hii.
Hapana, sisi tumefanya vile kwa ajili ya tupate miwa ya kula nyumbani kwa sababu hatujapanda miwa mingi sana. Lakini pia ikituzidi, sisi tupo kiuchumi zaidi. Kwa hiyo tutaamua kuiuza pia.
Mtatuita pia lakini.
Ndio. Karibuni sana.
Mtazamaji, basi leo tunaomba tuweke nukta hapo. Tumejifunza namna ya kuandaa shimo la kulima migomba na migomba gani na vitu vingine, mazao mchanganyiko. Na baada ya kuongea kama kawaida yangu, basi ni muda wa kula machalari.
Kwa niaba yenu nitakula machalari, nitatumia picha Instagram pale Johari Media utaona. Like, follow akaunti yetu ya Johari Media kujifunza mengi zaidi. Mimi naitwa Leonard Mwacha, leo nimekuwa bwana shamba, shemasi wa nyumbani na shambani, nyuma ya kamera Sister Scholastica Tesha na Sister Vestina kutoka shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nikuulize swali. Je, hapa ni wapi? Kama unajua hapa ni wapi, andika comment yako hapo chini, alafu nitakutumia zawadi.